Unavyofahamu kutoka awali tulikuwa tunazungumzia mada hii inayohusu majukumu ya wazazi wakati huu wa likizo za shule. Labda nafikiri niulize swali hili kwa ujumla kati ya Dr. Ezekiel Mutua pamoja na Mwalimu Tomkin Baraza pamoja na mwanasaikolojia Mwaura. Maana ya likizo ni nini haswa? Manake nafikiri Wakenya hatuelewi maana ya likizo.
Kwanza swali ndio hilo. Nilikuwa nikera sana nilipoona wanafunzi kule Kwale, kaona wanafunzi wanasoma, walifunga last week,
Likizo maktabani.
Wako maktaba.
wako maktabani tena. Likizo sio kusoma tena. Si wametoka shule.
Ndio.
Walikuwa wanasoma. Likizo ni kuacha vitabu wakapumzike. Haijalishi iwe kuna mtihani ama kuna mtihani.
Lakini walimu ndio wakulaumu hawa kina Baraza kwa sababu
Kuna
Likizo ni kupumzika bwana.
ndio, lakini nyinyi walimu, hapana Baraza, ngoja.
ndio likizo inastahili kupumzika.
Nyinyi walimu mnawapa wanafunzi kazi nyingi za kwenda kufanya nyumbani.
Naungana nawe sana. Unapata shule nyingi sana wanafunzi wanapofunga skuli, kila somo wanapewa kazi nyingi sana. Na ikumbuke kwamba wanapofungua shule, tuseme muhula ujao, wakifungua kama wakija leo, kesho asubuhi wanaanza mtihani.
Kuna mtihani
Na swala hili linachangia pakubwa sana, na utapata baadhi ya skuli pale kwenye lango wanafunzi wanapokuja, kwanza wanaangalia kama ulikamilisha ile kazi ambayo ulipewa nyumbani.
ambao ulipewa wakati wa likizo.
Kama hujakamilisha, wengine atarudisha nyumbani hapo hivyo. Na hii inachangia pakubwa sana. Kwa hivyo upande
Na hapo ndipo kuna shida.
Naam.
wa shule pia kwa tatizo kubwa sana. Maanake kwa walimu ambao shule
Tatizo sio shule, mwalimu Baraza. Kwangu mimi ni vile society imeweka hii mambo ya kupita mtihani kwamba ndio
pita mtihani
Kwamba ndio, naam.
kigezo cha success katika maisha. Na nadhani hapo ndio tunahitaji tushikiane na walimu na pia turekebishe, kwa maana society inaona kwamba kupita mtihani ndio
Ndio mafanikio.
ndio mafanikio katika maisha.
mafanikio maishani. Na pia ile listing ya kuweka shule gani ilipata nini, nani aliongoza. Sasa hiyo inakuwa ndio kigezo cha kuamua ni shule gani maarufu.
Nani amekuwa mwisho?
So ile competition inaanza katika kila hali na inawekea watoto pressure, hata wengine wanajua.
Kwa hiyo kwa sababu ya upate nafasi wakati kama huwa likizo, mwanafunzi apate nafasi ya kwenda kucheza, anakwenda masomoni kama tunavyoona Kwale kwamba wanaona ni njia moja ya kuwasaidia, lakini bado wako kwenye masomo yale yale kwamba wako
Inapaswa ijulikane hivi bwana.
Na tatizo lingine Bwana Swale, utapata kwamba kuna baadhi ya shule wale wanafunzi ambao wanakuwa wa mwisho, tuseme kama wa mwisho 20 hivi, wanapofunga skuli wanaambiwa kwamba wakifungua lazima waje na wazazi.
kwenye maktaba
Ama hata wengine wanaambiwa kwamba mwanao akiendelea kufanya hivi, kuendelea kuwa wa mwisho tu, hana nafasi katika shule hii.
katika shule hii,
Kwa hivyo inalazimu mzazi wanapofunga aweze kuangalia walimu ambao wataweza kusaidia huyu mwanafunzi ili aweze kujiboresha katika masomo yake. Na wengine pia utapata sasa walazimisha waweze kwenda katika maktaba ya kitaifa. Ukienda hapa hapa Nairobi, hapa Kenya National Library, utapata wanafunzi wamejaa. Ukiingia saa 3 utapata nafasi.
na ni wakati wa likizo.
Na sina
Na ni wakati
Naam.
shida na hiyo,
wa likizo.
Naam.
muradi sio kwenda kusomea mtihani.
Kutikana, Wanasomea mtihani.
Inapaswa wawe wanasoma vitabu vya kina Mandela, kina Obama, vitabu vya kukuza maadili, mambo mengine. Bwana, hii mtihani sio kila kitu.
Na mambo mengine.
Nadhani shida tulionayo na hiyo pressure tunafanya sisi kama wazazi, walimu wanafanya, society imeweza kigezo cha mafanikio katika jamii ni kwamba ni kupita mtihani. Baadhi yetu hatukuwa tunapata A sisi kama wazazi, lakini tunataka mtoto apate A na unamlazimisha ajue kwamba hiyo ndio success, na inatokana na yule mvumo ambako tulikuwa tunaeleza, tunatangaza A ni kina nani walipata hizo. Sasa yule apati A anaweza kuwa ni Victor Wanyama bwana.
Anaonekana
So we need to tell them you may not be a student, but you can be a Victor Wanyama, you can be Lupita Nyong'o. Na tuwaelezee njia zingine.
Anaweza kuwa pia kama Swale Mdoe.
Anaweza kuwa Swale Mdoe,
Mtangazaji.
Ndio.
anaweza kuwa mtangazaji. Sasa tumeweka tu mafikira yetu, hatupanui vigezo vya ufanisi katika maisha, kwamba kuna mambo mengi and we cannot all be Swale Mdoe.
Naam. Vya mafanikio katika maisha, naam. Kwa sababu ndio sasa kwamba tatizo ni kwamba pia upande wa wazazi kwamba wanataka Tafuta pesa.
Naam. Yeah.
Pesa.
Wacha.
Wanatafuta pesa kiwango cha kwamba hata watoto hawawaoni wazazi wao, kwa sababu wanatoka saa 11 asubuhi, wakirudi ni
Nasema
Wanarudi usiku.
usiku, watoto wamelala, hujui watoto wako wamekaaje, umewaachia watoto mfanyakazi.
masuala
Mwaura.
Swale,
mawili.
Naam, Mwaura.
namuomba sana saikolojia, namuomba sana nisisahau hili.
Naam. Naam.
Na I hope hautasahau. I hope hutasahau.
Zitasahau.
Kwa maana hapo ndio kuna shida, na tulikuwa tumezungumza tukiwa likizoni, amenipatia wazo hilo wakati ulichukua break kidogo.
Break, naam. Naam.
Akauliza, how do we prepare ourselves for responsibilities? Kuoa, ulipitia ukafunzwa vizuri, na ulifunzwa na nani? Na competencies zao watu waliokufunza walikuwa kina nani? Familia, kabla uanze familia, ulipata mafunzo, jamii ilikutayarisha. Kwa maana swale zamani ilikuwa twatayarishwa, twaenda kwa babu, twakaa na babu, twaelezewa maadili, twaambiwa mwanao ataka kuoa bwana, mwanamke wa aina hii, angalia hivi, uishi hivi na unaona?
Kabisa. Kabisa, naam. Naam. Kuna wanawake kama katika jamii ya pwani kule kuna Mwanahamisi mnaita yuko wapi? Kuna unyago.
Unaona, naam.
Kuna unyago wa wanawake kwamba wanafundishwa jinsi ya kwenda kuishi na mume.
Kuishi, kuishi, kuishi.
Sasa
Na kwa wanaume pia unakaa na babu, mnapelekwa rika
Na wazee
absolutely
moja kufundishwa jinsi
ambao wanakueleza.
hayo ndio maadili ya kijamii.
ya kumchukulia mwanamke wakati utakapooa.
Ndio maana saa hizi unaona kina Nzomo, uliona wale wanafanya aibu sana, alituaibisha sana sisi jamii ya Wakamba, tunamdenounce kabisa, huyo Nzomo si Mkamba.
Yeah, amekwenda naam.
Ni wetu, ni wetu.
Ni wenu, hata
Ni sisi
Ni wenu, ni
kama ni
tumemkosea.
wenu kwa
kibaya
Sasa bana, tabia
sababu naam.
Zomo ni sisi tumemkosea.
kama za akina Nzomo zinatokana na pressure ya life, na kwamba hatukupitia hizo vigezo vya kutayarishwa kwamba mwanangu ataka kuoa, njia ndio hii, mwanangu ataka kuanzia familia.
Ndio. Vya kutayarishwa na njia ndio hiyo. Siku hizi watu wanakutana kwenye mitandao ya Facebook, wanakutana kwenye klabu za usiku,
Wanaoana kwa mtandao, wanaachana kwa mtandao. Kwa hivyo
Babu,
ama
nilikuwa namuunga mkono
asubuhi
kwa magari,
yes.
wameshaoana.
mwanasaikolojia, na I hope hukusahau ile.
Asante, asante.
Yeah.
Na Mwaura.
Nikirudi nyuma kidogo tumewaza kwamba likizo ni nini? Likizo nikiliangalia mimi kama mwanasaikolojia ni wakati ambapo unafaa uende katika mahali ukae ujisikize kwanza. Kujisikiza namna gani? Ya kwanza ni kufanya mambo ambayo unayapenda wewe. Mimi nilijifunza gitaa, tulicheza mpira, tulienda tukaswim. Hiyo ndio likizo. La pili, likizo ni nini? Ni wakati ambao nakaa na watu ambao wananihusu. Mimi nilipofunga shule nilienda kuwatembelea babu yangu. Ulienda kuangalia babu, ulienda kuangalia, ulienda. Saa hii hata tutaki watoto wetu waende huko.
Waende mashambani.
So kama una mizizi hauwezi buruka. Mizizi ndio inakusaidia katika likizo. Jambo lingine, kupenda watoto, si kuwatendekeza. Nasemaga hivi babu, tunachukua zile siku za likizo kazini. Nijenge nyumba, nisibiwe simiti, simiti isibiwe.
ama tofali.
Lakini watoto wamefunga shule.
Una monitor hiyo wakae.
Lakini watoto wamefunga shule. Siwezi atachukua siku mbili siku tatu nikae nao niwaulize, je, ni yapi mnayoyapitia? Yet tumewapatia walimu. Amina Mohamed ako na stress sana saa hii, shule zinachomwa.
Si ndio?
Why? Kwa nini? Because huyu mtu ile kitu anapitia kwanza ni stress. Sahii ako likizo. Si umemwona library? Sahii ako likizo. Ako wapi? Hata hana time. Hata ajielewi. Ni nini? Ni stress, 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 stress.
Pressure.
Na pressure, na pressure.
Ataitoa namna gani? Atachoma shule. Nani atalipa? Mzazi. Kama si hiyo madawa. Kama si hivyo careers. Sahii ndio ningetaka kuwa mtangazaji. Mtembeze shule za watangazaji.
Naam.
Na ningetaka kuwa mwanajeshi, ningetaka kuwa hii ndio wakati wa likizo nafaa kuwa nafanya hivi.
Lakini sisi tunachukulia kwamba wakati wa likizo ni wakati wa kumbandikia mwanafunzi aende library akasome na mitihani
Kwenda mtihani tena.
Afanye kazi nyingi sana, jambo
yote ya shule afanye.
Kuna open up.
ambalo pia wazazi
So
Naam.
wanakosea.
Naam.
Katika Kiingereza wanasema kwamba wengi they are investing for their children, wanawekeza kwa ajili ya, badala ya kuwekeza ndani ya wenyewe. Anasema kwamba akitafuta hii mali mwanawe huyu atakuja kupata hivi, badala ya kumfunza namna yeye mwenyewe atakuja kujitafutia, na hiyo ni nzuri sana. So let us invest in our children, not for our
Ndio wakasema, ndio Waswahili wakasema kwamba kuzaa sio kazi, ila kazi
kazi. Kulea
Kazi ni kulea
ni
ni kazi
mwana.
kulea.
nyingi sana.
Naam, tazama.